Kazi Tanzania kwa maana ya TUCTA. Maadhimisho ya siku ya sheria duniani katika nchi yetu, sisi kama wadau wa sheria, kama shirikisho la vyama vya wafanyakazi, ambao kazi zetu kubwa ni kulinda, kutetea na kusimamia haki na maslahi ya wafanyakazi. Sasa hatuwezi kufanya hizo shughuli kama hatujajihusisha na masuala ya sheria. Wafanyakazi wote wa sekta za umma ama sekta binafsi ni lazima tangu wanapoanza mchakato wa ajira mpaka mwisho wao lazima wajihusishe na sheria. Tunazo sheria nyingi za nchi ambazo tunazitumia, ikiwemo sheria ya ajira na mahusiano kazini, zikiwemo sheria za umma, zikiwemo sheria za afya na usalama kazini, sheria za mifuko ya hifadhi, sheria za mifuko ya fidia. Zote hizi zinawahusu wafanyakazi. Kwa tunapozungumzia siku hii ya leo ni muhimu sana kwa wafanyakazi. Kwa mimi kama kiongozi wa wafanyakazi nipende kusema niwashukuru sana Mahakama Kuu hapa Tabora kwa kuona haja ya kufanya maadhimisho haya kwa namna hii ambayo wameifanya, kwa sababu inaleta chachu na inaamsha ari kwa wafanyakazi kujua haki zao, maslahi yao na namna gani waweze kufanya. Lakini wadau wote ambao wanahusika na masuala ya sheria, leo ni siku yao nzuri ya kujifunza. Lakini si leo tu, wiki hii yote tangu tumeanza wanapata nafasi ya kujifunza na kupata uelewa. Hivyo kupitia siku ya leo nitoe rai kwa wafanyakazi wote Tanzania, pale ambapo wanatakiwa kufuata sheria, na ni mara zote tunapaswa kufuata sheria, lakini kama una tatizo, kama una jambo lolote, basi ni vema tukazingatia sheria na kanuni zake ili kufanya maslahi, haki yakawa katika misingi sahihi, lakini kutupa nafasi sisi viongozi kuweza kuwasimamia kwa wepesi, kwa sababu hakuna nchi inayoendeshwa bila taratibu. Kwa kufuata sheria haki inapatikana pande zote, kwa sababu sheria inamlinda mfanyakazi, wakati huo huo sheria inamlinda mwajiri. Kwa tukizifuata kwa usahihi, pande zote mbili zitakuwa salama. Kwa niwaombe pia waajiri wasione vyombo vya wafanyakazi kama ni maadui kwao. Tupo kwa ajili ya kulinda, kutetea na kusimamia haki na maslahi ya wafanyakazi, lakini kuleta tija sehemu za kazi, kwa sababu miongoni mwa kazi zetu ni kuhakikisha kuna amani. Tuna create peace and harmony, kwa kuna amani na kufanya wafanyakazi wawe na moyo wa kufanya kazi na uzalishaji, ili kukuza mtaji na eneo lile waliopo, ili nao waweze kupata tija ambayo wanaitegemea. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwataka rai sana tutimize wajibu wetu pande zote mbili. Tutimize wajibu kwa kufuata na kuzingatia kanuni, taratibu na sheria. Asante. Na mimi kama kiongozi wa wafanyakazi, changamoto hazikosekani kwa sababu mfanyakazi na mwajiri wanatofautiana nia. Mwajiri lengo lake ni kukuza mtaji, lakini mfanyakazi lengo lake ni kupata ujira. Kwa hapa, kutokana na hizi nia mbili kuwa tofauti, lazima kuna changamoto. Lakini pia tunatofautiana tabia na makuzi. Kuna mtu mwingine ana tabia zake ambazo hakubali kufuata sheria, na ndio maana sheria ikawekwa ili kuwarudisha katika mstari mmoja waweze kutembea sambamba. Lakini matatizo madogo madogo yapo. Mfanyakazi anaweza akafanya kosa bila kujua kama ni kosa, lakini mwajiri pia anaweza akafanya kosa bila kujua kama ni kosa, ila anapopata muda akaelimishwa, akaelewa, makosa yatakwenda yanapungua, ingawa hayawezi kuisha, lakini yatakuwa yana afadhali. Kwa wiki hii ya sheria imetumika sana kutoa elimu. Watu wamepata elimu, watu wameelewa, lakini pia waliokuwa hawajui au watakaokuwa na matatizo, sisi tupo kwa ajili yao, ndio kazi zetu. Kwa ni waombe tu, wakipata jambo, wakipata shida, watufikie kwa ushauri, na si vizuri kusubiri mpaka shida ikupate. Wakati mwingine ni bora kupata ushauri kabla haujakuwa na tatizo. Kwa tuko wazi, tuko huru, milango yetu iko wazi, tunawakaribisha sana wadau wote kwa ajili ya kupata ushauri na maelekezo juu ya sheria za kazi.